Uwe na nidhamu fulani. Kwa nini vitu havitokei kwenye maisha yetu? Havitokei kwa sababu hatuna adabu, hatuna nidhamu ya kubeba ile dream ambayo tunayo. Kwa mfano kama hawa sasa waliambiwa mnapata mtoto, atakuwa mnadhiri, atawaokoa ninyi na utumwa wa Filisti, lakini hamruhusiwi kugusa ulanzi wala mbege. Yaani hivyo, hakuna kunywa bia, hakuna kunywa pombe. Kila kitu kikubwa kinachozaliwa kwenye maisha yetu kinatanguliwa na discipline yake. Kila kitu kina nidhamu yake. Na tumesisitiza sana wakati wa Kwaresma hapa. Jambo la pili, adabu nyingine, huyu jamaa atakuwa na nguvu. Ni mtu mmoja anapiga serikali. Mtu mmoja anaipiga serikali ya Wafilisti yenye majeshi na usalama wa taifa na kila kitu. Mtu mmoja tu. Lakini discipline yake asinywe nywele. Na siku anakosea kwenye discipline, ndio siku nguvu zinaondoka ndani yake. Discipline, nidhamu. Kwa hiyo, kwa nini mambo hayatokei? Kwa nini hatuna nguvu za kiuchumi? Hatuna nguvu za kifedha? Hatuna nguvu za kiroho? Hatuna nguvu za kisiasa? Kwa nini? Discipline, nidhamu ya kwetu. Na ukiwa na nidhamu katika taaluma, ukawa na nidhamu katika mahali ambako Mungu amekuweka, unaweza kumaintain ile nguvu, economic power, nguvu ya kiuchumi, nguvu ya kifedha. Namna gani una discipline katika muda wako? Unautumiaje muda wako? Unaangaliaje mambo ya msingi, zile priorities ambazo unasema hapa nitatumia kiasi fulani, hapa nitasave. Tulifundishwa hapa juu ya akiba, tumefundishwa hapa juu ya muda. Lakini hakuna kitu chenye nguvu duniani kisicholindwa na discipline. Unataka kuwa mfanyabiashara mwenye nguvu, lazima uwe na discipline fulani. Unataka kuwa muombaji, lazima uwe na discipline ya kufunga, discipline fulani lazima. Unataka kuwa mwalimu, mhubiri, unataka kuwa mchungaji, lazima kuwa na discipline fulani. Hauwezi kwenda tu kwa namna unavyokwenda na unategemea uone matokeo. Mungu atujalie sana. Kwa kila kitu lazima utembee katika discipline yake. Baba yake na mama yake tu waliambiwa hakuna kuonja pombe, discipline. Na msimnyoe huyu mtoto nywele, discipline. Samsoni alivyokuwa, mama yake akamwambia usije ukathubutu kunyoa nywele, maana yake nguvu zako zipo kwenye nywele, discipline. Kila kitu kikubwa kinaweza kutokea kwenye maisha yako. Mambo ya nguvu, ma project ya nguvu yanaweza kutokea kwenye maisha yako kama ukatanguliza discipline ya kile unachokifanya. Mungu akupe discipline ya mahali ulipo. Hata Musa alifika amekutana na kijiti kinawaka bila kuteketea. Alipofika na Mungu, no, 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 vua viatu. Discipline. Vua viatu maana nchi unayoisimama ni takatifu. Mwambie Mungu akupe discipline, adabu ya kitu, ya uwekezaji mkubwa ambao Mungu ameweka ndani yako. Kuna vitu vikubwa, lakini kinachokosekana ni discipline.